Sikia, sikia nikwambie, Ayubu alipopoteza kila kitu, akapoteza watoto, akapoteza mifugo, akapoteza na afya yake. Biblia inasema mwili wake ulijaa majipu. Alikuwa akikaa kwenye majivu akijifuta. Mke wake akamwambia, bado unashikamana na huyu Mungu, kwa nini si tu usimkufuru Mungu na ukafa? Kwa sababu kwenye macho ya wanadamu hakuonekana Ayubu ya kwamba kuna tegemeo lolote amebakiza. Kwenye macho ya rafiki zake haikuonekana kwamba kuna chochote kinaweza kuzaliwa. Lakini Ayubu akasema, Bwana, najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote, hata yale ambayo mke wangu ameyakatia tamaa, hata yale ambayo ndugu zangu wameyakatia tamaa. Huenda uko mahali hapa umekatiwa tamaa na ndugu za kwako, umekatiwa tamaa na rafiki zako, umekatiwa tamaa na daktari. Juzi nikawa naongea na mama mmoja, akasema alipata ugonjwa ambao huwa wanapata watu wazee sana, na hawakujua kwamba ataendelea kuishi. Walimpa kama mwezi mmoja, na anasema alikuwa kila akienda kliniki, daktari anaita madaktari wenzake, wanasema angalia yule mama bado yuko hai, angalia yule mama bado yuko hai. Daktari anakusanya madaktari wengine wanamshangaa. Anasema, mchungaji, nilipewa wiki moja, lakini siishi tena wiki moja. Nimepiga mwezi wa kwanza, nimepiga miezi 6, nina miaka 3 ninaishi. Huyo ndiye Mungu ninakuhubiria habari zake mchana wa leo. Hata madaktari kuna wakati huwa wanafika mwisho wa akili zao. Hata ndugu zetu kuna wakati wanatukatia tamaa, lakini sai